Mambo vipi? Karibu katika MTZ Movie Zone, sehemu pekee inayokupa update ya movie mbalimbali zinazotoka duniani kote, lakini pia wasanii wa movie kutoka sehemu mbalimbali duniani. Jina langu ni Liki Dash, siko peke yangu, niko naye Imani Mketema, naye atakwenda kutupa background kwa ufupi kuhusiana na movie ambayo leo tunayo mezani. Leo tuna Bad Boys. Tunafahamu kuna Bad Boys, Bad Boys 2 pamoja na Bad Boys for Life ambayo imetoka hivi karibuni. Imani.
Kwenye story ya Bad Boys 3 sasa kwamba inamleta mwanamama ambaye anaitwa Isabella ambaye kama unavyoona kwenye filamu anatoroshwa jela.
Yeah.
Baada ya kutoroshwa jela, afu kuna kijana pale anaitwa Armando ambaye yeye sasa atamwambia kitu cha kwanza kabisa cha kufanya, nenda kamuue Will.
Yeah.
Sasa kuangalia Will, afu Will huyo huyo sasa anayewindwa ana changamoto ya mwenzake ambaye yani siku zote wanafanya kazi pamoja, ambaye ni Martin, anataka kustaafu.
Yes.
Umeona? Sasa kwa ukiangalia hiyo picha, huyu anataka kustaafu, huyu naye anataka kuwindwa, afu shazoea wote wamezoea kusolve kesi zao pamoja. Yaani ile competition yao. Sasa huyu ukimtoa mmoja, wewe akibaki peke yake, sasa je itakuwaje?
Yeah. Kazi haziendi.
Umeona? Ila vile vile kuna special appearance. Sasa kama mkimuona pale mtakuja mtamuona mtu kama DJ Khaled yupo, umeona, na vile vile kuna msanii vile vile anaitwa Nicky Jam naye yupo pale.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia sasa, je, wewe utazani ni mtu kama DJ Khaled ambaye last time tumemsikia 2019 tangu atoe albamu yake ambayo ameshirikisha wasanii wengi akina Chris Brown, the legendary Nipsey Hussle, umeona, ambaye ile albamu yake ambayo inaitwa Father of Asahd.
Yeah. Yes.
Sasa je, wewe mtu utakuwa lazima uwe thrilled yani kujua kwamba mtu kama Khaled amefanya kitu gani mule, umeona.
Kuna nini ndani? Yes. Yeah. Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza Isabella ni nani? Anajulikana kama Kate Del Castillo, mwanamama ambaye ameigiza series ya Queen of Cocaine. Kwa wale ambao mmeitazama basi nadhani mtakuwa mnafahamu kile ambacho mimi nakiongelea. Twende kwa upande wa madirector.
Sasa kwenye Bad Boys 3 sasa ma directors kidogo wamebadilishwa. Kama ukiangalia 1 na 2, director alikuwa ni Michael Bay.
Yeah.
Sasa kama nilivyokuambia, hii movie imechukua muda mrefu sana kutengeneza, miaka 17 ambayo ni mingi sana.
Yeah.
Alafu Michael Bay ukiangalia kwa yuko busy anatengeneza Transformers na nini. Sasa kwa ile vile vile na Will Smith anavyozidi kudelay, umeona kwamba hii story sijaipenda, hii story sijaipenda, umeona.
Yes.
Kwa sasa nakuta Bay naye yuko busy anatengeneza movies zingine. Na hapa vile vile walisema lazima itoke this time.
Nyingine, yeah. Yeah.
Umeona, sasa mtu kama Michael Bay alikuwa anatengeneza movie ya Netflix hii ya Six Underground ambaye ameigiza nani, mwigizaji mkubwa tu ambaye anafahamika kwenye movie ya Deadpool anaitwa Ryan Reynolds.
Yes.
Sasa kwa mtu kama, kwa hiyo sasa ukicheki, kwa hiyo labda sasa wakashindwa kusema labda tumsubirie Bay amalize na haya na haya na haya afu tuzidi kuidelay, wenda jua huwezi jua nini kitachotokea mbele maybe.
Na tayari walikuwa washahidi kwamba itatoka mwaka huu.
Exactly. Kwa hiyo sasa ma directors wamebadilishwa, wako ma directors kutoka Belgium wako wawili, unaitwa mmoja anaitwa Bilal El Ardi na mwingine anaitwa Bilal Falah.
Okay.
Umeona, hao ni wametoka Ubelgiji. Umeona, ni vijana, mmoja na miaka 31, mwingine miaka 34. Umeona. Kwa hiyo hata ukiangalia, ila Bay imetokea kama special appearance kwenye movie hii. Mwanzo pale kuna scene ya harusi ambaye Martin mwanae anaolewa.
Yeah.
Sasa ya ambaye na kuna jamaa anaitwa Reggie, kama mliangalia Bad Boys 2, kuna scene moja kijana mmoja mrefu hivi kuliko hata Will.
Yeah.
Afu kaja pale anakuja kumchukua mtoto. Afu unajua sasa baba yupo na uncle, afu unakuja kumchukua mtoto wetu wa kike, kwa lazima tukuzingue wewe vipi?
Exactly. Na ukizingatia baba ndio hivyo tena captain.
Unafanya nini? Unataka nini? Umeona sasa kwa hiyo ni wakamzingua, afu ndio yule jamaa ndo akachukua akakwea pipa nini, akachukua mtoto, akachukua chombo, amechukua jiko.
Yeah. Kachukua chombo. Okay, so umesema Michael Bay ameweza kuonekana kama special appearance ndani ya Bad Boys for Life. So unadhani kama angekuwa director wa hii Bad Boys for Life, ungekuwa na tofauti yoyote kitu ambacho tumeweza kuangalia ya nyuma ya kwanza na ya pili, yeye ndo amekuwa mwongozaji, lakini sasa hivi anaonekana humu ndani na madirector hivi ni wengine. So tofauti iko wapi?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu director kama Michael Bay ni director ambaye ana uzoefu, hajaanza kutengeneza filamu hizi leo.
Yeah.
Kwa watu wanaofuatilia movie za Transformers mnaweza mkamjua, sio? Movie nyingi sana ame direct, umeona.
Yeah.
Sasa ukiangalia ile low nini action zake zinavyokuwa na nini, ndio maana hata ukiangalia one of course ilikuwa comedy kidogo na nini, afu two ilikuwa kuna action nyingi sana, umeona.
Yeah.
Yaani yote hiyo ni involvement kutoka huku kuja kule, umeona. Sasa ambayo hata ukicheki One budget yake ilikuwa ni milioni 23.
Badilisha ladha.
Umeona, kwa sababu ilikuwa ndo wanaanza na nini ni nini, ila ukicheki 2 budget yake ilikuwa almost milioni 100 na kitu. Umeona, ambaye so far imeizidi hata hii 3 ya sasa hivi. Umeona, kutokana na Bay mwenyewe ayuko very, yani anajulikana sana, ni director mkubwa sana kwenye issues nzima za science fiction.
Yeah.
Umeona, hata ukiangalia Transformer au ukiangalia tu movie hii ya juzi ya Six Underground, ukiangalia action nzima, jinsi teknolojia ilivyo evolve kutoka enzi zile mpaka sasa hivi, umeona ile na teknolojia ile ya magnet anavyoifanya na nini. Kwa hiyo ukiangalia yani huwezi jua hawa wakina Bilal wamejitahidi, umeona, yani watu kama umeangalia movie na hata kuja kama bado ukija kuangalia, yani utakuja kukutana na kitu ambacho hautokuja kukiexpect kutokana na movie, yani story iko nzuri.
Na vipi kwa upande wa uhalisia?
Issue ya uhalisia kwa sasa hivi, hii movie kama ingekuwa ni kipindi kile ni tungesema uongo mwingi, ila kwa sababu sasa hivi ni mwaka 2020, ni kadri miaka inazidi kwenda teknolojia inaendelea na teknolojia inatumika ni ya kisasa, vitu vya madrones ya AK47 sijui ni vitu vya kawaida, umeona zaidi.
Yeah. Inabadilika. Yes. Yeah.
Ndio maana hata wakachukua nini generation ya sasa hivi ya actors, umeona kuna yule Alexander ambaye anaigiza kwenye Vikings, umeona.
Yeah. Alexander Ludwig, yeah.
Aha, yeah. Wapo wengi, so yani ndio ile kuleta ile combination sasa ya zamani, ku mix old school na new school ili kuleta one thing, umeona. Kwa hiyo inakuwa imependezesha zaidi.
Yeah. Right, so nikumbushe tu pia humo ndani yupo Vanessa Hudgens kwa wale ambao mnamfuatilia, mwanadada anayekuja kwa kasi sana kwenye tasnia ya muziki lakini pia movie kwa ujumla. Okay, so vipi kwa upande wa chemistry, kwa sababu tumeweza kuona kwenye Bad Boys ya kwanza Will Smith alikuwa anaonekana na umri wa miaka 25, lakini sasa hivi ana zaidi ya miaka 50. So hebu tuambie kwa upande wa chemistry ikoje?
Well, chemistry yao according na ilivyo haijabadilishwa, ni vile vile kwamba Martin ni mtu wa familia, nini ameoa, Will playboy hajaoa na bado hajafikiria kuoa.
Yeah.
Na hata kuja ukiangalia humu ugomvi wao uko pale pale. Martin kila siku ana blame, wewe vipi uoe mpaka sasa hivi wasubiria nini? Will bado yani bado ana ile ana hype, anapenda ujana, bado ana hype kubwa sana yani, tofauti na Martin.
Anakula ujana. Yeah.
Martin kuna vitu vingine hataki, umeona, kila ukiangalia ndio maana kila siku hata ukiangalia kuna scene alisema kwamba mimi na retire nini, Will akakasirika akasema unaleta hii mada tena. Inaonyesha kwamba Martin tayari ana something ana kitu cha kupoteza. Will hana familia, hana mtoto, hana chochote.
Yeah.
Kwa hiyo anaona yeye sawa, mimi nikiruka au nikifanya chochote.
Au nikiendelea, yeah.
Ndio maana yeye anafuata sana issue za hatari hatari, yeye mtu wa kwanza kwenda kuzifuata, yani mabastola manini, hata ukiangalia kwenye trailer kukimbizana na magari nini, umeona kama hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo yeye yani bado yani yeye yupo ni kama kijana, though ni mtu mzima, hataki tu kukubali na hali halisi.
So tuongelee swala la budget. Mimi naweza kuigusia budget ya Bad Boys 1. So far mpaka sasa hivi unaweza kutupa budget ya mchanganuo wa budget yao kuanzia Bad Boys 1, 2 mpaka sasa Bad Boys for Life.
Sasa kwa upande mzima wa budget, sasa ukiangalia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza ilitumia dola milioni 23, wakaingiza faida ya dola milioni 141. Ya pili wakatumia dola kutengeneza, wakatumia dola milioni 130, wakaingiza faida ya dola 273.
Yes. All right.
Ya tatu wakatumia dola 90 na so far ina siku kama ya 8 kama sikosei, na wameingiza dola milioni 125 mpaka sasa hivi, milioni 21, 25, ya point tano, ya kama point tano hivi.
Yeah. Okay. So hapo kunaonekana kuna gap kubwa kwenye upande wa budget ya kuanzia Bad Boys ya kwanza mpaka ya tatu. Ni kitu gani kimeendelea hapo katikati ambacho kimepelekea budget ya sasa hivi kuonekana kwamba ni ndogo ukilinganisha na zile za mwanzo?
Ndio maana kama unakumbuka mwanzo nilikwambia Michael Bay ni director fulani ambaye ni wa science fiction na nini na mambo ya teknolojia kwa wingi.
Yeah.
Umeona, ndio maana hata ukiangalia kwenye Transformers alikuwa anatumia mambo ya IMAX na nini. Na hata ukiangalia hii movie watu wengi wameenda theater hawajaangalia hata in 3D.
Yeah.
Umeona, wengi wameangalia in 2D. Sasa Michael Bay ukiangalia one ilikuwa milioni 23, kwa hiyo ilikuwa ni kawaida. Ya pili akatumia milioni 130.
Yani iko expensive kuliko hii ya tatu ya sasa hivi.
Yeah.
Ndio maana kwa sababu sasa ukiangalia tu kwa kuna vitu vingi, mabomu, mandege, manini, nini, yani vitu vingi sana, umeona. Kwa hiyo unaweza uwezi jua hata hii kama Michael Bay angeidirect filamu hii, huwezi jua labda ingekuwa labda hata budget yake milioni 150, 180 kwa kama hicho.
Okay, so na vipi kwa upande wa distributors wa ni movie?
Distributor ni yule yule wa 1 na 2 ambaye ni Sony.
Yeah.
Hata ukiangalia production company ni yule yule Columbia. So akijabadilika kitu ni watu wale, hata actors ni wale wale, hajabadilisha vitu vingi, hivyo hivyo.
Except wameongezeka wale actors wa kizazi kipya kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Akiwepo Alexander Ludwig, kuna Vanessa Hudgens, kuna Nicky Jam, surprise guest kama kina DJ Khaled na wengine wengi.
Yeah.
So far hiyo ni Bad Boys, eh. Unaweza kuangalia, nimeweza kuletea kuhusiana na swala zima la budget, kuhusiana na swala zima la wasanii ambao walishiriki humo ndani, kuhusiana na swala zima la content, kuhusiana na mandhari na mambo mengi kibao ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwangu mimi pamoja na Imani. Kwa upande wa Bad Boys tumemaliza. Just to keep you updated, next time tutakuwa na IP Man, na kwa haraka haraka Imani atakwenda kutuelezea ni kitu gani tutakuwa nacho.
Kwa watu wengi liki kwa kitu ambacho watu wengi wakifahamu kuhusu Ip Man kwamba Ip Man ni true story ambaye ime base sana huko China.
Yeah.
Kuna master alikuwa anafundisha style ya kupigana inaitwa Wing Chun, ambayo watu wengi nakumbuka wanasema ilikuwa inadharauliwa kwa sababu walikuwa wanasema ni style ya wanawake. Umeona? Na kitu kingine watu ambacho hawakifahamu ni kwamba Ip Man ndo alikuwa ni master wake wa Bruce Lee, the legendary Bruce Lee. Huyu huyu tunamjua sisi ambaye alikuwa mwigizaji mkubwa tu wa filamu za kupigana.
Yeah.
Umeona, Ip Man kwa alikuwa ni master wake, na hata ukiangalia Ip Man 4 Bruce Lee ameonyeshwa. Sio yeye in such, ila ni mtu ambaye ameigiza, ameportray role ya Bruce Lee akiwa hendo kama alivyoenda alivyotoka China kwenda kuitangaza sasa Kung Fu nini Marekani, ili dunia nzima sasa ijue Kung Fu ni nini.
Yeah, Bruce Lee.
Kwa hiyo ndio ilikuwa aim ya Bruce Lee ni kwamba kuifanya Kung Fu ijulikane duniani.
No. Alright, so stay tuned kwa IP Man. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Nikumbushe tu unaweza kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital. Lakini pia usisahau kunicheck katika page yangu ya Instagram inajulikana kama Liki Dash, yani Liki underscore dash, pamoja na Imani inajulikana kama I am underscore Imani underscore. Till next time,